Basi ni Zara dada mke mwenza katika sehemu safi kabisa 432. Nami ni the MVP Smart DJ kutoka Kariakoo mitaa ya Agrey na Rikoma. Niko 0658967551 tuwe sambamba na kusonga mbele zaidi.
मैं सब कुछ बर्दाश्त कर सकता हूँ।
Katika sehemu ya 432 hapa ndipo tunapoianza. Amiri aliweza kumwambia Zara.
ये दुआ करो कि मेरे बच्चे सही सलामत हों।
Alimwambia fanya maombi, omba watoto wangu waweze kurudi sahihi salama. Na mambo yani, kama kitawapata kitu naye pia atakipata kitu. Tunasonga mbele. 432.
या अल्लाह, मेरे बच्चों की मदद कर, हिफाजत करना।
E Mungu, walinde watoto wangu, wasaidie.
मैंने बहुत बड़ी गलती की।
Basi Zara ilibidi aweze kumwomba Mungu watoto waweze kurudi sahihi salama, lakini pia kama kwa kule hospitalini kwa namna yoyote ile, basi Mungu awasaidie.
hospital कि मेरे बच्चे, उनकी मदद कर मेरे मौला,
Wasaidie watoto wangu ya Mola, wasaidie warudi sahihi salama.
मत वापस भेज दे।
Basi baada ya kufanya maombi, Zara kuna kitu akafikiria.
खुशी यहाँ जरूर आएगी।
Kushi lazima atakuja
कहा था कि उसे घर का एड्रेस मालूम है, Taxi लेकर आती होगी।
nyumbani, anapafahamu. Lazima Mungu
या अल्लाह, मेरे बच्चों को सही राह दिखा।
warudishe watoto wangu sahihi salama. Yakuda ye Mola. Tunarudi hospitalini. Kush, Amani wapo na yule dokta. Dokta anawapeleka watoto nyumbani. Lakini kumbuka Guru yuko hapa. Ghafla watoto wakasimama, dokta akashangaa. Wameona kitu gani mbele? Aha. Wameona nini? Kumbe wameona bibi mdogo.
बात है बेटा,
Inakuwaje wanangu?
Uncle please हम इस रास्ते से नहीं जाएं,
Mjomba tafadhali tupite njia nyingine.
रास्ते से जाएं।
Hakuna njia nyingine?
है
वो
Kwa nini? Aliuliza kwa nini? Ikabidi atazame mbele.
आओ।
Ghafla kuna yule dokta mwingine alifika ambaye aliambiwa kama utaona watoto basi niambie. Aliona hawa watoto.
तुम जानते हो ही ना
Unafahamu hawa?
कब से इनको ढूंढ रही है
Kuna mtu anawatafuta.
वो
Nani?
यहाँ पे?
Yule kule mbele. Dokta anaweza kumuona yule mama.
Uncle हमें उसके पास नहीं जाना है।
Mjomba, sisi hatutaki kwenda kwa yule mtu.
जी
Tafadhali.
जो कौन है वो और
Lakini nani yule? Dokta ikabidi aulize.
क्यों नहीं जाना चाहते उनके पास?
Na nini anataka kwenu?
हमें बता देंगे, आप चलिए, हमें देर हो रही।
Tutakwambia, lakini tafadhali twende. Dokta akabadilisha njia. Ila huyu ameweza kuona na aliambiwa ukiwaona niambie. Anamfuata yule mama.
अरे मैडम, बच्चों के बारे में पूछ रही हैं,
Mama. Umeniambia, umeniuliza kuhusu watoto? Mwapata?
बताने आया हूँ डॉक्टर अस्थाना के साथ अभी भी
Ndiyo, Dr. Rastana amewachukua.
घर चले गए?
Wameondoka?
कहाँ से?
Wapi?
वाले रास्ते से।
Wametoka kule.
अच्छा, क्यों?
Ala. Okay, asante.
क्या मेरा अल्लाह, गड़बड़ हो गया गुल
Mungu wangu. Eti guru nini hiki tena guru?
ना होगा। चल जल्दी चल।
Haraka haraka guru, haraka.
वो औरत बहुत जिद्दी है,
Basi upande wa pili nyumbani, polisi alifika.
बोलने को तैयार नहीं है।
Amiri akamwambia inspekta wa polisi kwamba huyu binti ni mbishi sana, hayupo tayari kusema wapi walipo watoto.
बच्चों का पता उगलवा देंगे।
Zara aliletwa.
देख, अगर तू पुलिस की थर्ड डिग्री की मार से बचना चाहती है
Unataka polisi tufanye kazi yetu, si ndio?
ना,
मैं सच कह रही हूँ, नहीं पता।
Mimi nasema kweli. Mimi sijui wapi walipo watoto.
तो तू कुछ नहीं जानती।
Wewe mwenyewe haujui.
ये
Hey, alitumwa constable, polisi wa kike constable, aje kumkamata. Unaona kesi kama hizi wakiwa ni wanawake, basi polisi wa kike ndio wanasimamia.
जैसे बता देना।
मैं सच कह रही हूँ, नहीं जानती, मैं नहीं जानती बच्चे कहाँ चले गए।
Nasema kweli, mimi sijui. Sijui wapi watoto wamekwenda.
Hospital में मेरे साथ ही थे,
Walikuwa pamoja na mimi ndio,
मैं उन्हें घर लेकर ही आ रही थी।
na tulikubaliana kufika hapa nyumbani,
कहाँ चले गए बच्चे?
lakini sijui wapi wamekwenda watoto,
शायद वो अभी भी हॉस्पिटल में होंगे, डीएनए रिपोर्ट्स का इंतजार कर रहे होंगे।
na labda wako kule kule hospitalini wanasubiria DNA ripoti.
ठीक है, इसे यहां से पुलिस स्टेशन ले चलते हैं।
Sawa, labda tukupeleke polisi, kituo cha polisi.
पिछली बार की तरह जब पूछताछ होगी ना, तोते की तरह सब बक देगी।
Maswali yetu yote tutakwenda kukuulizia kule polisi.
ये चलो,
Twende.
आप मेरे साथ कैसा भी सलूक कर लीजिए आमिर,
Kivipi Amiri, mimi yote haya mnanifanyia?
करके एक बार हॉस्पिटल में जरूर चेक कीजिए।
Mara moja tu nikawatafuta watoto kule hospitalini. Lakini ndio hivyo, Zara anapigwa pingu, anafungwa pingu. Graph. Kwenda kufungwa pingu apelekwe kituo cha polisi akawekwe lock up. Amiri hataki kumsikiza hata kidogo na hamwamini. Nyumbani kuna gari inafika, gari nyeusi. Na anayeshuka katika gari ni yule dokta akiwa pamoja na watoto Kush na Aman.
Okay बेटा ठीक है, संभल के जाना।
Haya wanangu, taratibu. Ameshawaleta na watoto na kwenda ndani. Dokta ameshawaacha, anafanya haraka upo na ile karatasi. Lakini ghafla Guru akawanyang'anya karatasi.
इतनी जल्दी में कहाँ जा रही है?
Mnafanya haraka, mnakwenda wapi?
जरा मैं भी तो देखूं।
Mimi nitazama kwanza kitu gani hiki?
नहीं फूफी दादी, जरूरत है, आपको भी इसे दिखाना है, प्लीज दे दीजिए ना।
Hapana bibi mdogo, hiyo sio ya kwako. Tafadhali tunaomba utuachie.
अब कुछ कहूंगी ना मान जाएगी, लेकिन बेटा जरूरत तुझे नहीं है, इसकी सबसे ज्यादा जरूरत तो
Niseme kitu? Lakini wanangu, hii kwenu sio muhimu. Mimi kwangu ndio muhimu sana.
कमरे में जाओ, मैं यहाँ मेरे को दे दूंगी।
Nendeni ndani, mimi nampelekea Amiri.
ये तू रख और ये मेरे पास।
Lakini nia kwenu ni hii. Aliwapatia kiasi cha pesa.
अरे कहाँ
Kushaka mnyang'anya ile karatasi na kimbia nayo. Guru naye pia anawafukuza. We, kamkamata.
जा रही है?
Wewe mtoto mbishi eh?
ये मुझे दे दे, ला दे।
Nipatie. Haya nipatie.
अरे दे ना, छोड़ दे,
Acha nipatie. Kaanza kumnyang'anya.
दादी मैं आपको नहीं दूंगी।
Siwezi kukuachia, hii ni ya mamangu.
नहीं।
छोड़ती है
We mtoto wewe mbishi. Pale pale katika karatasi.
हट गया ना।
Ikachanika upande kwa upande.
और डालो।
Guru akabakia upande mmoja, Kushi upande mwingine.
सुन खुशी,
Sikia Kushi. Mama, mama, mama. Kushi na Amano akaingia ndani. Lakini kumbuka kuna kipande cha karatasi.
आपकी report.
Mama, hii hapa ripoti. Hey. Bibi alifurahi. Maana bibi kuna upande anaamini kama huyu ni binti Zara mwenyewe. Aman, Kushi.
चले गए था।
Hai, hebu njoo nangu.
अगर आप लोगों को कुछ हो जाता।
Mlikwenda wapi kama kingekuta kitu?
देखो बेटा, करता हूँ।
Angalia nangu.
सॉरी पापा, से हम आपको बता के जाएंगे।
Samahani baba. Hatukukwambia kama tulikwenda kwa mama.
देखा खुशी, क्या था हॉस्पिटल जाने से?
Angalia Kushi.
हाँ पापा,
Simona hata baba alikupa hajui kama tumekwenda hospitalini.
पर मैं
Sikukwambia kama baba sijamwambia.
क्योंकि हमारी मॉम है।
Ndio nimeamini kama hukumwambia. Lakini kweli huyu ndio mama yetu.
नहीं बेटा, नहीं है।
Hapana nangu. Sio huyo.
नहीं आमिर, मैं इनकी मॉम हूँ,
Hapana Miri. Mimi ndio mama yao.
ये भी इस रिपोर्ट से साबित हो जाएगा।
Ripoti ndio thibitisho tosha.
खुशी, ये रिपोर्ट तो फटी हुई है, इसका दूसरा हिस्सा कहाँ है?
Kushi? Mbona ripoti ipo kipande? Ya pili iko wapi? Guru anaingia ndani.
Mom फूफी के पास है।
Mama amechukua bibi mdogo. Aha. Basi Zara akaenda kumnyang'anya Guru ile kipande.
ये क्या तमाशा है?
Ndo tamasha gani? Tamasha maana yake onesho upuuzi.
पता चल जाएगा inspector.
Utafahamu tu kweli Inspector.
Aman, तुम अपने रूम में जाओ।
Aman. Kushi, nendeni chumbani kwenu. Kumbuka hii ripoti inaelezea kama Zara pamoja na Amani ni mtu na mama yake.
मेरी सच्चाई का
Kwa kama Kushi akibaki hapa atajisikia vibaya.
मेरी DNA test report
Zara ikabidi amwambie Amiri.
कि मैं अमन की माँ।
Ukweli ni kwamba DNA report ndo hii, DNA test report ndo hii. Mimi ni mamake na Amani.
अम्मी अब कुछ कहूंगी तो
Mama, niseme kitu? Huyu binti anataka kutuigizia tena huyu.
जैसे इसने पहले हमें झूठ बोला आने की कोशिश की थी, वैसे ही अब भी झूठ बोल रही है
Anaongea uongo. Anaendelea kuongea uongo wakati wote.
और हमें फिर फंसाने की कोशिश कर रही है।
Na mimi sikubaliani kabisa na hiko kitu.
मुझे तो पूरा यकीन है इस चुड़ैल ने जरूर पैसे खिलाए
Naombeni tu muamini. Huyu shetani labda anataka pesa humu ndani.
आने के लिए।
बस बहुत हो गया फूफी,
Basi umezidi shangazi.
अगर आपको इन रिपोर्ट्स पे भरोसा नहीं है
Kama ripoti hii itaongea uongo, itafahamika, ukweli utafahamika hapa.
जा सकता है।
कोई नहीं जाएगा तुम्हारे साथ।
Hakuna kitu ambacho unaweza kutuambia wewe. Msimamini huyo.
ये दोबारा मौका ढूंढ रही यहाँ से भागने का।
ऐसा Police चाहे तो मेरे साथ चल सकती है।
Ni wa kutolewa tu nje. Hapana, polisi uko hapa, ukweli lazima nitausema.
अगर मान भी लिया कि ये ज़ारा है, तो फिर वो औरत कौन थी जिसने मेरे सामने दम तोड़ा था?
Kama wewe ni Zara, yule ambaye tumemzika ni nani? Ehe.
हाँ मुझे पता है।
Mimi najua. Kuna mtu alifika ndani akasema mimi najua. Ni nani huyu sasa aliingia ndani sasa hivi? Ni nani? Wote wakamgeukia kumtazama. Anasema yeye anajua. Basi hebu nasi pia tumtazame ni nani. Tunamfahamu huyu, huwezi amini. Huyu ni yule Arman. Yes. E bana, twende katika sehemu safi kabisa, ikiwa ni sehemu ya 433. Arman yasemekana alikufa. Sasa ni mzima. Ni nini kilitokea? No, Armani sio yule aliyokufa. Yaani Armani aliweza kuchomwa kisu na Zinati kama tunakumbuka, na hatimaye hali yake ikawa mbaya hospitalini, na sasa amefika na yeye ndo anaufahamu kweli, maana hata kufika kwake Armani kuzungumzia kuhusu habari ya binti Zada, yote ilikuwa ni mpango na mpango huo anaufahamu kweli. Je, anakwenda kuthibitisha kwamba Zara ndo sahihi na kuna mchezo ambao ulikuwa unaendelea humu ndani? Hebu tuone katika episodi ya 433 katika picha safi sana inaitwa Zara. Chao.